Baada ya kupewa zawadi, wewe una kipi cha kuzungumza?
Nyie nampenda huyu kaka. Nakupenda sana mume wangu Alexander. Asante kwa zawadi nzuri, asante kwa kuonyesha upendo wa ajabu. Nitaongea tena baadaye.
Eh? Utaongea baadaye, maliza, muda ndio huu, maliza, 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 maliza. Eh? Kwani wewe unasemaje?
Kimsingi zawadi hii nilijadiliana naye kabla hatujafikia mwafaka kwamba ananiagize hii. Mwanzo yeye alipenda Alphard, nikamwambia mama, familia bado ni changa, kwa hiyo haina haja ya kuwa na gari yenye nafasi kubwa sana. Na wewe ni mtu wa adventures, naomba uipende hii Harrier full option sunroof, itakusaidia kufanya adventures zako kiroho safi sana.
justniger.com.
Mabibi na mabwana, kwa sababu ya muda, nina surprise ndogo sana kwa ajili ya mke wangu. Naomba nirudie, au nyewe mnasemaje? Nina surprise ndogo sana kwa ajili ya mke wangu. Ukweli ni kwamba mwanamke huyu nimepambana naye sana.
Okay.
Nimepambana naye mpaka tumefikia hatua hii. Tumesoma Biblia mistari karibu yote tumemaliza. Ukitaka kujua kama uko kwenye mikono salama, angalia una amani na furaha ndani ya moyo wako. Abigaili, nakupenda sana. Mbele ya umati huu na kuahidi kwamba nitakulinda na kukupenda kwa gharama yoyote. Unataka niseme surprise?
Nyingine. Another one. Okay. Maliza bwana Alex.
Lakini yote haya ni kwa sababu ya upendo.
Okay.
Ninampenda sana binti huyu. Simalizi. Basi mwaka jana mwezi wa 12 nilipokuwa naona tunaelekea kuzuri. Mwaka jana mwezi wa 12 nilipoona tunaelekea kuzuri, nilimfungulia akaunti ya dola mke wangu.
Okay. Account ya
Akaunti ya dollars.
USD.
Yes. Lakini akaniuliza, hii akaunti ya dola kwa ajili ya nini? Mzungu kwangu wa pesa ni wa T shillings. Nikamwambia mama, relax, kaa kwa kutulia, kwa sababu nilikuwa najua mwisho wake ni nini. Ile akaunti tumefungua mwezi wa 12 imekaa na salio dogo sana. Nilimfungulia pale NMB. Lakini leo nataka tuiamshe akaunti ile. Abigaili, kwa upendo sana na kwa unyenyekevu mkubwa sana, nina surprise kwa ajili yako.
Haya.
Yeah.
Anazama kwenye koti. Kijana wa Kikaguru. Ametoka na basha.
Kupenda ni vitendo, si maneno maneno.
Nimeitwa jamani. Sio maneno.
Leo nakupa kitengo kwa kufika malengo. Umeziba.
MC Galabi, naomba unisaidie kufungua na kuhesabu kilichopo humo ndani.
Abi, are you ready? Kibunda jamani cha dola.
Bwana wanasingo, anzeni vikao vya sendofye, maana
We! Piga vigelegele vingi.
nashukuru.
Hey!
Chanda mapete na kutunza namba
Yes! Hapo mpara umemfikisha. Jamani. Yo yo. Yo yo. Yo yo. Emu Alex. Hizi
Yes, brother.
ni dola ngapi? Kuna bahasha hajabaki huko?
Kwa haraka haraka hazijapungua dola 3,500, hazijapungua.
Dola 3,500. Wamehesabu haraka haraka jamani, ni sawa sawa na milioni ngapi hizo? Milioni ngapi? Milioni 8 kasoro hivi. Milioni 8 na hivi. Eh? Tuhesabu. Tupige hesabu sawa sawa. Mama akipara anasema tuhesabu sawa sawa. Dola 3,500 ni sawa sawa na shilingi ngapi za Tanzania? Eh? Basement sasa shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Aha. Jamani, tuna zaidi ya milioni 8 hapa. Anakabidhiwa biharusi. Pokea. Hey, hey. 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 Toto la kipare limepokea dola. Piga kelele. Woo! Yeah. Woo! Alex, hongera sana. La kumalizia. Ase.
Ninafanya haya kwa sababu ya upendo. Ukweli ni kwamba mke wangu anapenda hela.
Simpare. Wapare piga kelele.
Sasa nikaona nisicheze mbali. Mimi binafsi nina akaunti ya dola, lakini nimeona napata usumbufu nikitaka kumuongezea au akiniongezea kwenye akaunti yangu. Nikaona bora wote tuwe na akaunti ya dola. Kwa hiyo mama, hiyo ni akaunti ya opening balance kwa ajili ya akaunti yako ambayo tulifungua mwezi wa 12. Naomba utakuwa unaitumia kwa ajili ya maintenance ya kile chombo ambacho utakuwa unakitumia kwa ajili ya safari zako za hapa na pale. Nakupenda sana baby.
Wow. Jamani semeni wow. Ha, mambo haya.